Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miba, wakamtia kichwani. Mstari wa 16 anasema wakaanza kumsalimu salamu, mfalme wa Wayahudi. Angalia mstari wa 17 anachokisema, anasema wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Vifungu vingine vinasema the same thing, lakini nilichokuwa natamani ni concept ile iliyopo pale kwenye mstari ule wa 17. Anasema hivi, wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate. Kumbuka ya kwamba huyu mtu amepigwa mijeledi, alafu huyo huyo mtu anakuja kuvalishwa taji la nini? La miba. Umewahi kukaa chini ukaanza kutafakari taji la miba likawekwa kichwani? Umeshawahi kuchoma na msumari au na mwiba mguuni au mkononi? Umewahi kusikilizia yale maumivu eh? Sasa just imagine Yesu amewekewa taji la miba kichwani na anavumilia yote, akapigwa na mwanzi. Tafsiri yake ni hivi, walipokuwa wamemwekea kichwani, sio kwamba aliishia hapo hapo, ilibidi wapige ili ile miba iendelee kufanyaje? Kumchoma vizuri kichwani. Maumivu ya kichwa, not simple, not simple, very complicated. Ilifanya nianze kumfikiria Kristo katika picha tofauti, kwa sababu kuvaa taji la miba kichwani sio kitu chepesi, ni mzigo. Lakini yoyote alikuwa anafanya nini? Anakomboa mindset yako dada. Anatamani usimame kwenye kusudi ukiwa unaitumia akili yako. Anatamani usimame kwenye kusudi ukiwa unamtazama yeye na mateso yote. No, I will look up to him, kwa sababu mwanadamu alikuwa ameshateseka vya kutosha, hawezi kuitumia akili yake tena, kwa sababu akili imeshavurugika, inabidi airudishe kwa maumivu. Can you imagine huyu ambaye amefanya yote kwa ajili ya mwanadamu, afu mwisho wa siku anawekewa taji la miba, na hili taji la miba sio kitu chepesi, anapigwa mwanzi wa kichwa, maanake damu ilikuwa inamwagika. Kumbuka ametoka katika skoji, na tumezungumza namna ambavyo walivyokuwa wanapiga. Warumi walikuwa wapigi hivi hivi, wanapiga mpaka wanazimia, maanake alikuwa anapigwa sio kawaida, ilikuwa it is very intensive and severe punishment. Maanake alikuwa anapigwa anavumilia, anapigwa anavumilia. Alikuwa anatamani nini? Understanding your purpose. Naongea na binti hapa. Hii ni miaka ambayo tumepoteza mtazamo wa Mungu. Hatuimbi kwa kusudi, tunaimba for entertainment. Hatuhubiri kwa ajili ya Kristo kuonekana, tunahubiri tuyainue majina yetu. We preach in order to be known, watu watuone. Lakini Mungu kusudi lake anatamani lionekane. No matter you will fight for everything, lakini ili kusudi lake libaki pale pale. You must know what you are born for and you must die for that. Mimi nimwambia Kristo, let me tell you something. Hii ndio commitment. Nimalizie na demonstration ya nne. Nimwambia Mungu hivi, I want my bones to worship you. Natamani mifupa yangu ikutukuze wewe. Namba mbili, natamani damu yangu iwe inatoa harufu ya Kristo. Maana ukikata ukaitoa damu yangu, kwa mtu aliyopo rohoni atajua kabisa huyu ni nani, mtumishi wa Mungu. I don't need to identify myself. I don't need to introduce myself. My blood is your identity. Mimi niliumbwa na DNA ya Mungu. Kwa mimi ni kama Mungu, nafanana na yeye, utukufu wake upo juu yangu. Therefore nikisimama mahali popote, I represent his kingdom. So that thing inanifanya kila wakati kunikumbusha kwamba nikitaka kufanya kitu chochote, damu yangu inanipigia kelele kwamba you are doing something wrong. Even my bones kila wakati napiga kelele. Hivi ngoja nikwambie siri moja. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu akamfanyiza mwanadamu, akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. I want to give you a secret. Kitendo cha Mungu kumpulizia mwanadamu pumzi ya uhai, nisikilize, ni kwa sababu ya siri ya worship. Wale watu wa worship and praise mpo hapa? Sasa leo nawapa siri. Kuimba is not the thing ambacho Mungu anakihitaji. Mungu anataka pumzi yako unayoitoa iwe ni kwa ajili ya utukufu wake. Mtu mmoja alifanya demonstration nzuri akasema, mwanadamu alivyopuliziwa pumzi ikaingia ndani, anasema alivyo blow, manake mwanadamu kila wakati atapotoa neno linazungumzia worship. I worship you Lord. I worship you Lord. You are my Yahweh. You are Adonai. You are Elohim. Manake unapotoa pumzi au unapovuta, manake I receive your presence. Alafu unapoitoa pumzi, manake unasema I worship you Elohim, Adonai. You deserve to be glorified. That's the meaning of your Breathe. Kwa hiyo pumzi inapoingia, inapotoka, inapoingia, manake every time is worship. Ndio maana Mungu akimwangalia mwanadamu anasikia uchungu sana mtu ambaye hajasimama kwenye kusudi, kwa sababu pumzi yake itatumika ovyo. Ukikosa pumzi unakufa, si ndio? Biologically, physiologically, mimi nimesoma biology. If you breathe in, manake I need life. If you breathe out, the same thing. Bwana asifiwe. Manake kila wakati unapopumua, it is a dimension and intensity of worship. Ndio maana mtu ambaye anamsifu Mungu kwenye nyimbo za kutukuza, anapomchezea, sio kwamba ana dance, he is breathing out. Anapoingiza pumzi anasema Mungu nakutukuza wewe, uketia mahali pa juu, Elohim Adonai. So the intensity of your existence in earth depends on your breath. Kwa hiyo the more you give out your breath, you are saying God I worship you, God I worship you. Unajua tatizo linakuja wapi? Every breath you give out is your boyfriend. Every breath you give out is your girlfriend. Every breath you give out is your mama, is your dad. That's the problem. Everything you give out is your studies. Unayapenda masomo kuliko hata Mungu. Nishawahi kumsikia mdada mmoja anasema, yaani jamani, mimi ukinitoa kwenye moyo wangu hapa anayekaa mtu fulani Lambert. Kwa hiyo every time akibreathe Lambert, Lambert, Lambert. Every breath you utter, Mungu anachukia. What is the first law? What is the first commandment? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Manake chochote ambacho unakiona kikainterfere utukufu wa Mungu, you worship. Anything that can interfere the glory of God, you worship. Yaani jamani, mkimtoa hapa, hey, jamani mimi nakufa, nakufa jamani, nakufa. Mkristo kabisa ambaye anampenda Mungu, unakufa kwa ajili ya mwanadamu. Mimi nijua unakufa kwa ajili ya Kristo. Hizi kauli nishawahi kusikia. Nipo tayari kufa kwa ajili ya Lambert. Sijawahi kumsikia mtu anasema nipo tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Angalia hizi demonstration tatu nilizokupa. Tafakari kiundani. Huyu jamaa anawekewa miba, anavumilia. Anapigwa, damu inamwagika, ngozi inachanika. Hii yote ni kwa ajili ya mwanadamu. Not easy. Yupo pale bustani ya Getsemane anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi Yesu kiniepuke. Ila sio mapenzi yangu, mapenzi yako yafanyeje?